Nimeona Dvoice ametangaza tour yake mikoani ambako anazunguka kwenye mikoa mbalimbali.
Ndio. Mm. Yeah.
Hizi hapa ni pongezi kutoka kwa Dr. Upupu.
Mhm.
Nimependa uthubutu.
Yeah.
Dvoice ana mwaka mmoja sasa hivi kwenye game toka amesajiliwa WCB, ilikuwa Novemba 2023.
Yeah. Mm. Yes.
Wakati amesajiliwa tu akaja na ngoma zake tukazisikiliza tukaenjoy.
Yeah.
Ndani ya mwaka mmoja msanii huyu ameandaa tour ya kuzunguka mikoa. Na hicho ndicho ambacho kinapaswa kufanyika. Natamani ifanyike hivi, ingefanyika hivi hata kwenye record label nyingine kama Kings Music. Vanilla amesajiliwa mwaka 2022. Alipaswa pia tumuone kwenye hizi tour. Sometimes tunapaswa kuwa na uthubutu zaidi kuliko hata mitaji, kuliko hata kitu kingine chochote. Tuna wadhamini wako nyuma, kuna wadau wanasupport huu muziki. Tuthubutu kwenda kufanya hizo show za mikoa kwanza, kwa sababu sisi ndo tunakuwa. Najiuliza kwa nini sehemu nyingine hazifanyiki while wana huo uwezo. Mtu kama Vanilla mimi namchukulia kwa sababu ipo active sasa hivi pale Kings Music. Ana watu wengi sana, ana watu alikotoka huko Mwanza na nini. Tuje na tour za namna hiyo ambazo kesho na kesho kutwa zitatengeneza legacy, lakini pia zitatuletea kipato. Tommy Flavour, K Tuga, Chidi na Kili ambao tayari walishaondoka wako pale miaka mitano nyuma. Natamani vitu vya namna hiyo vitokee. Uthubutu ndo kitu ambacho naongea. Harmonize mwaka 2023 aliwahi, toka 2021 aliwahi kutangaza tour yake nchini Marekani. Alikuwa anaenda kwenye majimbo 10, Texas, Ohio, sijui na maeneo mengine. Alimchukua na Ibra kipindi kile nakumbuka, akaenda naye. So the same hata kwenye hawa wasanii wengine, tusijifungie sana ndani, pesa zipo huko. Tunapata wapi pesa kama hatuaminishi watu kwamba sisi ni wakubwa na tunaweza kufanya vitu? Kwa hiyo ifanyike hivyo na tour zinalipa bado. Mimi nakwambia Codax, huko mikoani watu bado wapo. Ndio hiyo sasa wanasema kuna chaka tu chaka. Chaka tu chaka ni mikoani. Sasa hizi za ambazo mimi alofanya Dvoice siwezi kusema chaka tu chaka kwa sababu anafanya kwenye miji mikubwa. Umeelewa? Nimependa mpangilio wa namna ambavyo ameandaa show yake, mapokezi alipofika kule, kama hivi alienda Nyamongo, nimeona. Nilizungumza siku moja, chaka tu chaka sio dhambi, lakini tuboreshe mazingira yake. Ama show za mikoani sio dhambi, tuboreshe mazingira yake. Sasa hivi hatutegemei kumuona msanii anapandishwa juu ya kenta akipiga PA kwamba nimefika sasa hapa Makongorosi Mbeya.
Mm. Mm.
Kuna magari makubwa, watu huko wana mikwanja. Kuna zile gari za sunroof, msanii anakaa pale, ikifika sehemu anatokea kichwa, anasalimia, anaendelea na safari. Kenta atabeba mziki wa kupiga kwa ajili ya kuwaita watu kwenye ukumbi ama kwenye uwanja ambao tunafanya.
Yeah.
So tuifanye hivyo, twende hiyo na wasanii wengi, tuthubutu.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye alitegemea kama Chino angejaza uwanja pale, uwanja wa Taifa Ifakara Morogoro. Alifanya kwa sababu ya uthubutu. Kwa hiyo hata sisi tuache kujifungia ndani wasanii wengine, twende tuonekane, tufanye hizo show.
Hakika. Na kwa kujazia hapo, kweli ni kwamba sasa hivi kuna uhaba wa show, yaani show zimekuwa chache sana. Unajua kuna kipindi media zilikuwa zinaandaandaa, siku hizi zote zile zimekufa.
Hamna.
Kwa hiyo nini kitakuja kuendelea? Wasanii amkeni, anzeni kuandaa show zenu mikoani huko, mna watu wengi sana wanaohitaji sana, wanaohamisi sana. Kwa hiyo ni sehemu nzuri pia ambayo hata mikwanja pia ipo, yaani acheni kudanganyana, pembeni pembeni huko pia mna mashabiki tena, wale ni royal fans kweli kweli.
Ndio hao kina Neo Mitego wanafanya, wanabadilisha magari kila siku, Best Nasso Alinja.
Imagine tena fuata hawazi kabisa na watu kama hao.
Sasa na wao wanafanya kwenye engo ya kiloko hiyo ya chaka tu chaka huko vijijini kabisa.
Yeah. Mm. Mm.
What if unajitengeneza wewe unapiga zako show mkoani pale?
Yeah.
Hebu tufanye hivi vitu jamani, inawezekana.
Inakuwa poa sana.
Mimi nakwambia inawezekana.
Yeah. Kuna vitu kuna maana mbaya sana ambayo imetengenezwa vichwani kwa wasanii wengi sana kuhusiana na neno brand. Kila mtu ambavyo analitafsiri. Kuna muda mwingine hadi ukiwasikiliza unacheka, yani kwamba mi bwana mi siwezi kufanya show na mimi nalinda brand.
Ndio.
Man. Yani
Mimi narudia pale pale.
yeah.
Unaendaendaje Codax?
Yeah.
Hata siku nilizungumza kuhusu hawa watu wa chaka tu chaka walinishambulia, lakini ukweli ni kuwa nilisema unaendaendaje? Hakuna pesa iachwi popote. Unafikaje kwenye eneo la kuchukulia pesa?
Na haja si kila show ya mkoani unajua inakuwa ni chaka tu chaka, unajua. Hii tuiweke sawa, unajua.
Exactly. Ndio.
Yaani kuna idea ambayo imetengenezwa pia kwamba kila mtu anakienda kupiga show mkoani inaonekana ni chaka tu chaka. Haja anajua unaelewa chaka tu chaka zile zinavyokuwa uwanjani, wapi watu wamezunguka, imepiga uzio wa kamba unaambiwa.
Nijua ndugu yangu. Vumbi.
Uliona Mavoko alikuwa anapiga pia hii pale dukani juzi kati, clip ile nani hivi ilivuja. Eh?
Achana na lile lililovuja la kwanza lilipo katikati, sijui kwa Wasukuma pale kuna ligi ya ng'ombe.
Afu anavunja, alikuwa anavunja awazi.
Sijui ligi ya ng'ombe ile rafiki yangu.
Vumbi tu.
Mavoko humu tu kuna nini. Alafu Mkojani ana mfuko wa hela namna anakusanya hivi.
Manager na Tini White.
Ah!
Pesa inatafutwa.
Noma sana. Basi ndo hayo tu, na naendelea kukumbusha kuhusu Mshua Cheza Pesa. Kwa buku tu una uwezo wa kuokota mkwanja shilingi 50,000, tena nyingine ndazitoa kwa watu 50, na nimetoka kuitoa hiyo pesa sio muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Mtaji wako ni shilingi 1,000. Mshua na wakumbuka wa baba na wababa watambulia pesa kwa sababu kuna siku ya baba duniani Juni 15.
Yeah.
Vibunda viko vya kutosha.
Hakika na sisi ndo wababa wenyewe. Bana, cheza cheza pesa wewe mshua, nataka kukujaza minoti usikae kinyonge. Kuna washikaji zetu wanaendelea kutuma SMS hapa, nataka nipite nao pia, wengi wengi sana, wanetu wamefurahi sana siku ya leo najua. Ibena nisoma kama Kitundu Nyerere, niko kipande cha Nyonga, tuko pamoja mwanzo mwenga. Ibena mchana mwema wasikilizaji wote mnaoitegea sikio, nisome kama Comrade Mwalimu Kalisi Joseph kutoka kipande cha Kajo, kutokea Kilosa Morogoro, na wakubali sana haja za Credible na Codex mtu makini. Ibena mkiwaga hapo, mimi sitoki kwenye redio kweli eh?
Safi.
Haya
Na uko wapi tuwafikie na sisi tupige chaka yetu.
tunakuja ndio. Ibene kaka na wakubali sana hapa studio. Kama vipi, napenda sana mnavyomwaga madini yenu. Nisome kama Benjamin Alfred Petro kutoka kipande cha Mgajwale Bukoba moja hiyo, hakuna noma. Nisome kama Peter Makondo Waireje Songwe, mmetisha kinyama washikaji zangu, mnajua. Asante, unajua pia. Oya Codex mtu makini, nafuatilia show nikiwa kipande cha Mgeta Mchombe Morogoro, japo leo kuna kamvua fulani hivi lakini sio mbaya. Ibene Codex na upupu, mimi nawakubali sana washikaji zangu, mnatisha. The Future iko wapi? Chaka tu chaka.
Anakula.
Yupo atakuja bwana siku nyingi. Unajua eh? Hakuna noma, kiharibiki kitu. Ibene kama vipi, nisome kama Robert John kutokea kipande cha Chanya wilaya ya Kyerwa, mwambie DJ ameua kinoma. Kama vipi, arudie tena lile sebene. Umewakosha sana lile bolingo, unajua Masa Vibe lile. Yaani umewakosha sana. Ibene nawapata vizuri sana kutoka kipande cha Namanga kwa kweli. Naikubali sana kipindi cha Flavor. Kama vipi, naombeni mnipigie wimbo wa Diamond unaitwa Katamu, itakuwa ni unyama kinoma. Naitwa Manoni Simon kutoka kipande cha Shishani Magu, na wapata uzuri kinoma, mnatisha wanangu. Ibene kama vipi, Rich Mavoko, jamani, Rich Mavoko alienda uwanjani baada ya ukumbi kujaa sana.
Bwana.
Niko hizi sasa tunapewa za ndani hizi kweli, lakini au tunapangwa?
Sasa yule show pale ilikuwa ni mchana ile.
Mchana kwa upe
Sasa ukumbi ulijaa mchana wewe.
kweli jamani, Kupiga uzio fulani wa kamba hivi, mambo yasiwe mengi.
Au ilikuwaje?
Oh.
Na unajua vijijini Codex, ukipiga uzio wa kamba ukisema tu hapa, yani sisi tuliwahi kwenda Morogoro kufanya show moja.
Ndio.
Kuna sehemu kuna Wasukuma wengi.
Yeah.
Kwa kule hamna uzio yani.
Yeah.
Na ilikuwa show ya redio.
Yes.
Kwa wale Wasukuma wanapitisha kamba, wanazungusha kote.
Ndio. Wow.
Kwa hiyo wewe ukitaka usogee eneo lile, unalipa hela, unainua kamba unaingia.
Ndio unasogea pale. Unapita ile kuna ule uzio sasa.
Na walikuwa wanalipa kabisa.
Okay. Hiyo ndio maana Royal Fans hawafanyi fujo, wanalipa.
Yaani hiyo, walikuwa wanalipa. Unashangaa bwana, watu wanaingilia sehemu zake husika, mtu analipa, anapita kwenye kamba. Alikuwa na uwezo wa kupenya.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vya namna hiyo huko mkoani kuna love sana.
Umeona sasa mwanangu. Okay. Hakika. Ibwana, ogopa matapeli, Bongo FM ni moja tuna Flavor ni nambari moja. Ogopa matapeli, asikwambie mtu rafiki yangu. Bwana, afu haja speaking about matapeli.
Ndio.
Leo bwana, leo nilikuwa nasema hiki kitu nitakisema. Leo nimeamka zangu asubuhi nini, nikakutana na SMS za wazee wale wanani za mwenye nyumba wako tuma kwenye namba hii.
Tuma kwenye namba hii.
Ehe, wale matapeli. Nikasema ngoja nimpigie leo huyu jamaa. Unajua eh?
Ulimrekodi?
Ubaya sikurekodi.
Ndio.
Nikasema tupige story tu za kimaisha yani. Unajua hebu leo nikaongea na tapeli leo live bwana. Hivi mzee, hebu ngoja kwanza. Kwani hiki mnachokifanya, yani hii tafsiri yake nini bwana? Akaniambia mzee, ugumu tu wa maisha, serious bro. Ndio maana tunafanya mitikasi. Sasa mzee, hakuna namna nyingine ambayo labda ukapiga mitikasi mingine ukapata pesa zako mpaka hii, na kuna watu mnawapata.
Ndio.
Akaniambia hey, kuna watu bwana wanaingiaga kingi wanatuma nini tunazipata vizuri tu. Kwa hiyo kwa siku mimi na uwezo wa nikapiga naye story kama mshikaji tu, kwa sababu mimi si mwandishi wa habari, najua jinsi ya kumkarimu mtu hadi aongee.
Ndio.
Mwamba akaja akafunguka vitu vingi sana. Haja nikajifunza kitu kimoja mzee. Haya mambo inawezekana wewe haja wewe ni mjanja, ukitumia unafuta, unaona haina maana, lakini kuna watu wanaingia kingi wanatuma zile pesa. Kwa hiyo tutoe rai kwa Watanzania wenzetu na ndugu zetu, ibana, utapeli umekithiri. Tuambie tu ukweli.
Yaani utapeli umekithiri. Kwa siku kupokea SMS kama hizo imekuwa ni kawaida sana. Kwa hiyo kuwa makini sana, kuwa makini sana sana na pesa yako, kwa sababu watu wengi bado wanalia. Wakati tunapeana burudani, lakini pia tupeane elimu. Unajua vitu kama hivi vinaendelea kwenye jamii. Kwa siku mimi nazipokea 3, 4, hata wewe msikilizaji pia unazielewa hizi SMS. Kwa hiyo kuwa makini sana sana, usije ukajikuta unalia. Can you imagine, nakwambia kwa siku watu 3 hadi 4 tunawanasa. Tamani sana kumrekodi ule mtu.
Wewe mwambie acheze cheza pesa.
Acheze cheza pesa bana. Mshua anaga hiyo mitikasi. Pesa za halali zipo kwa Mshua peke yake. Yeye hanaga mitikasi. Kwa hiyo mwisho wa siku endelea kucheza cheza pesa, na Mshua anakuambia kwamba Mshua kibubu kibubu cha dadi.
Kibubu cha daddy, yani unajua anavunja kibubu cha baby daddy.
Yeah.
Unajua sisi pia ndio hivyo tunapaswa kusherehekea siku yetu hizi.
Okay, okay.
Wanawake wamekuwa too much mkubwa ya.
Hakuna noma. Sasa haja leo mimi nataka tuifanye kitu tofauti mwanangu. Wewe leo toka umeamka asubuhi, hiyo ni kwaga ni kawaida sana. Kuna mkwaju fulani unacheza kwenye akili yako hivi, bwana mkwaju na uzimikia, au kuna ngoma kwenye wiki yote umeisikiliza sana au unaikubali. Tushe na wasikilizaji wetu leo mwanangu, tuchape hapa.
Inaitwa Harmonize Influencer.
Tuondoke nao.
Influencer.
Ule mkwaju ule.
Yeah.
Kwa nini? Kwa nini?
Ule unamuelezea mwanamke ambaye
Yeah.
amepush yani harakati za mwana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye maisha yangu mimi nilishawahi kupita kwenye njia za namna hiyo.
Yeah.
Kuna mama alinitoa Mbagala kuu sehemu fulani hivi, washikaji wameoza sana yani.
Yeah. Yeah.
Kwa alikuwa anakuja pale ananiona mimi nimepoa hapo.
Ndio.
Kwa sasa mbona hapa kama sio kweli.
Ndio.
Mimi niko chuo nimepanga Kigamboni.
Yeah.
Sikiliza, njoo unachokula unakula wewe. Kwa hiyo influencer, so
Tukiti. Huyu sio Mario lakini.
huo sio Mario.
Huyu ni influencer.
Ni level zetu yani, unajua zile.
Nakuelewa.
Japo tu kidogo kama miaka 5 sio mingi sana kuniacha.
Ndio. Lakini haja pia tuwape mashavu hawa watu. Maisha ya watoto wa kiume wengi pia kuna msaada wa watoto wa kike. Tuambiane ukweli muda mwingine ba.
Ndio hiyo dedication ngoma inaitwa Influencer. Kama kuna mwanamke yote aliplay part kwenye maisha yako akakusogeza, isikilize na mtumie ikiwezekana.
Yeah.
Harmonize amepiga bonge moja la goma la kuelezea hiyo kitu ambacho mimi nimesema hapa.
Ibada tunakuacha na influencer leo, siku leo tunamaliza kwa staili hii hapo. Codex mtu makini nilikuwa hapa, Haja za Credible alikuwa pale kwenye mtambo, alikuwa mkali DJ Samir kumite Master Vibe inakuwa ni kali pia. Ibada cha kukwambia ni kwamba epuka matapeli, kuwa mjanja, sanuka. Sisi tunaondoka hivyo, kesho pia ni siku tunapatana hapa hapa kuanzia saa 8 mpaka saa 10.